Mwanzo wananchi. Mwanzo sura ya 3 anzia mstari wa 17 tu hapo, 17 tu.
Asoma katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 na ule mstari wa 17, anasema, akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikia sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako.
Ndio. Ardhi imefanyaje?
Imelaaniwa kwa ajili yako. Kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako.
Naam.
Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi.
Mungu wetu asifiwe. Ardhi ililaaniwa kwa sababu ya makosa ya mtu. Na mpaka leo viumbe vyote vya Afrika viko kwenye taabu kwa sababu ya akili ya watu kufanya wrong. Watu kufanya, ukisikia kufanya dhambi, kufanya maovu, ni kufanya usivyotakiwa kufanya. Ni kufanya kwa namna inayoleta madhara. Sasa maize kwa kukumbusha tu ndiko ambalo tunaanza nalo kwamba viumbe vyote vinatazamia kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Viumbe vyote vinatazamia itokee sasa tuone kama Mungu yuko. Soma Malaki. Itokee tuone kama Mungu yuko, tuone. Ufike huu wakati tuone sisi kwa macho, sio tu tunavyosema kwa imani yupo, atakuja, atafanya, yupo. Soma 3:13.
Kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 13 anasema, maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, asema Bwana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini ninyi mwasema, tumesema maneno ya juu yako kwa namna gani?
Ndio. Ndio.
Mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida. Na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake? Na kwa kwenda